Asante. Kwa hiyo niseme tu kwamba mdahalo huu umefunguliwa. Kama tulivyotangulia kusema kwamba tunachohitaji ni kwamba hoja za msingi. Changia ile hoja ambayo inalenga katika kuleta mabadiliko, katika kuleta chachu, kuleta jambo ambalo linajenga taasisi yetu, linajenga taifa letu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, uwe huru, usiogope kusema jambo lolote. Na wakati unaongea, unajenga hoja, ni moja ya mazoezi ya kufanya wewe katika kujenga hoja utakapokuwa mahali popote. Tunapotoka hapa kama wanafunzi, kama vijana, tunategemea mnakoenda huko mtaani mkaonekana ni vijana wa tofauti. Sasa utaonekana wa tofauti kulingana pia na hoja zako utakazokuwa unajenga mahali popote utakapopata nafasi ya kufanya nini, ya kuongea. Kwa hiyo unapoongea kuwa huru, tengeneza hoja zako, ziweke tayari kwa ajili ya kujenga taasisi yetu, lakini kuijenga na taifa letu. Nawakaribisha sana, karibuni kwa mdahalo. Asante.
Tuna kozi za hydrology, masuala ya hali ya hewa, tuna watu wanaohusika na masuala ya plumbing, tuna watu wanaohusika na masuala ya uchimbaji wa visima. Kuna vile visima 900 ambavyo Mheshimiwa Rais karuhusu kwamba vichimbwe nchi nzima. Wasimamizi ni hawa wanaitwa hydrogeology and water well drilling. Lakini pia hapa tuna degree pia ya hydrogeology and drilling. Lakini pia tuna irrigation engineering ambao hao wanahusika na umwagiliaji na mifumo mizima ya kufunga maji, namna ya kupeleka kwenye sehemu za umwagiliaji, ambayo hii wakati mwingine imekuwa ni changamoto kidogo kwamba kuna watu wa irrigation wako hapa, kuna watu wa irrigation wa vyuo vingine. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mkuu wangu, kiongozi wangu wa mkoa Igobano, itambulike kwamba pia tuna irrigation mahali hapa na wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana. Lakini pia tuna watu wa sanitation wanaohusika na maji taka. Dar es Salaam ni mji ambao una watu wengi. Population inavyozidi kuongezeka ndivyo uchafuzi wa mazingira unavyoendelea. Kwa maana kwamba inahitajika akili ya ziada kuweza kutatua matatizo ya maji taka. Na mikoa mingine nayo kwa kuwa inaendelea, umesema kadri watu wanavyoongezeka basi ndivyo mahitaji yanavyoongezeka. Vivyo hivyo tunatamani sana hawa watu tuwatumie vizuri, na leo wata address mambo yao ili kwamba waeleweke wana kitu gani na nini tunakifanya kwa chuo cha maji. Lakini pia tuna watu wa operation and maintenance. Kuna miundombinu mingi sana ya maji inaharibika, lakini kwa sasa mkuu wa chuo kupitia Wizara ya Maji wameruhusu kwamba kuwe na kozi mpya kama hiyo. Lakini pia tuna watu wa ubora wa maji ambao wale ambao yani kabla maji hujayatumia mheshimiwa, lazima uyapime kwanza yawe bora, kwamba huwezi, hatuangalii tu quantity, tunaangalia pia na quality ya maji ambayo yanasambazwa kwa wananchi. Lakini pia tuna saizi tuna geomatics. Tuna watu ambao wanahusika pia kwa ajili ya kumap sehemu za ambazo yanapatikana maji. Lakini pia tuna watu ambao wanahusika na plumbing, masuala ya mabomba. Tuna watu wanaohusika na pump mechanics ambayo alikuwa anazungumza kiongozi wangu hapa. Lakini pia tuna kozi ambayo hii pia nchi nzima sidhani kama kuna mwingiliano wa namna yoyote, inaitwa, wanakosea tu, lakini inaitwa Community Development in Water Supply and Sanitation. Kwa maana sio community kama zilivyo community za wapi, za vyuo vingine. Kwa maana hii ni kozi ambayo iko purposely kwa ajili ya swala la maji. Kwa maana ni watu ambao wanatusaidia. Engineer aweze akaenda mahali akasema anaenda kuanzisha mradi pasipo kuwa na mazungumzo. Wanafanya negotiation na wananchi waliopo pale wakaweka sawa. Baada ya hapo engineer ni rahisi tu. Ambayo ilikuwa ni changamoto. Mkuu wa chuo nafikiri waliangalia pia pamoja na Wizara ya Maji. Ilikuwa ni changamoto. Engineer ukimpeleka pale anachoangalia tu ni kimoja tu, kwamba hapa inabidi pampu ikae hapa, mwananchi atake asitake, na ikiwezekana akileta fujo funga kamba peleka polisi. Lakini wasijue kwamba inabidi kuwe na negotiation ya mazungumzo kwamba je, ni nani aende ahusike na community, kwa kuwa kama nchi yetu ya Tanzania kwamba tunashughulika na masuala ya wananchi zaidi, na Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba lazima ukaguse wananchi. Kwa hiyo kama tunagusa wananchi, lazima kuwe kuna namna ya kumfikia mwananchi. Huwezi ukamkurupusha tu mtu ukamwambia bwana naweka bomba hapa, lakini lazima wawe watu wanaozungumza ambao ni watu wa community development. Lakini pia tuna kozi ambazo zipo kwenye ngazi ya degree ambazo zimeanza si muda mrefu. Tuna hydrology, tuna hydrogeology, Tuna kozi za sanitation ambazo kwa upande wa sanitation kwa mwaka huu watu wa kwanza kumaliza watamaliza watu wawili tu, Mungu akisaidia, lakini watamaliza wawili kwa upande wa sanitation ambao ndio ya kwanza kuanza, ambao watamaliza mwakani mwezi wa 7. Ni watu wawili tu. Lakini pia kuna watu wa hydrology, engineering hydrology wako 8 tu. Lakini pia tuna watu ambao wana wa kozi zingine nao ni wachache. Tuna watu wa water resource, kadri muda unavyozidi kwenda wazidi kupungua. Lakini kwa miradi iliyopo kwa sasa iliyotajwa na kiongozi wangu Saidi hapa, mimi nahisi kama hatutakuwa na changamoto kubwa sana ya kupata sehemu za kufanya kazi. Mimi naamini tumepata mwanga wa namna ya kufanya. Tufanye nini? Sio muda wa kwenda kujifungia ndani. Kama ni mtu ambaye amesoma nini, tunasema amesomea uchumi. Hivi kuna profesa kwenye nani sekta ya maji? Tuambizane hapa. Profesa wa sekta ya maji. Au kuna siku achai kutangaza tangazo akasema tunamtaka profesa sekta ya maji? Hakuna, si ndio? Kwa maana sisi tunahitajika either hiki ni kigumu au hatuja brainstorm, lakini sisi tutaendelea kufanya mambo mengine na elimu kama wanavyoongeza hao ndugu zetu, tutaibuka na la kwetu tena. Nishukuru sana kwa wakati huu. Niwaombe sana, kwa kuwa tumekuja kwa ajili ya kuzungumza mambo haya. Tunazungumza haya kwa lengo moja. Changamoto tulizonazo asilimia kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa chuo cha maji, baadhi ya kozi kutokutambulika kwenye mfumo, hasa mfumo wa ajira, na zingine kutengwa, yani kwa maana kwa kuwa inafanana na kozi nyingine basi inatengwa kwamba yenyewe wanahusika na maji tu, lakini si kwamba wanahusika na hicho tu. Kwa mfano ukisema water quality and water laboratory technology and nini, si ndio? Hasa ukisema water laboratory technology, I think, si ndio? Hasa ile maana yake water, wanaosoma water quality wote wako ndani. Yaani vitu ambavyo anasoma mtu wa ubora viko ndani. Lakini huwa inatemiwa kwamba hata kwenye viwanda inatemiwa kwamba ni water, yani inaitwa water tu. Lakini isahaulike tu kwamba ni watu ambao wanaitwa water and laboratory technology. Ile laboratory technology si watu wale wamesoma laboratory technology. Kwa laboratory technology na wao pia wanaweza. Hasa kwa upande wa TBS watu gani wanatem kama tunahusika tu na maji peke yake. Lakini pia kuna kozi zingine ambazo hata ukiapply maana yake inakwambia tu kabisa labda water quality, lakini utakuta akiingiza pale taarifa zake inamkataa kwamba sifa zake sio zinazofanana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba asilimia kwenye hili ni asilimia kubwa ya kozi nyingi zina changamoto hiyo. Yaani akiingiza tu taarifa labda ambayo at least ina uwanja mpana ni water resource, na hisi kwa kuwa ilikuwa ni ya kwanza. Yaani hiyo at least inaweza ika rotate kidogo. Lakini kwa upande wa hizi zingine basi tumekuwa tuna changamoto kidogo ambayo wengine wana apply wanashindwa kupata, wengine na nini. Lakini kwa kuwa leo tumekuja kwa ajili ya kudiscuss haya, nazungumza haya ili na ninyi tupate mwanga wa kuweza kuanzia, tunaanzia wapi, tunaelekea wapi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kwa upande wangu au kwa niaba ya wenzangu, sisi tuna faraja sana, tunashukuru sana. Nilivyopigiwa simu jana nilivyotoka darasani, alinipigia simu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM, Saidi, tunakuomba, tunakualika ufike kwenye kikao kwa ajili ya mdahalo huu. Kwa kweli kwa upande wangu mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana sana sana. Mimi mgeni rasmi sitakuwa mwongeaji sana, nataka tu nitoe tu brief kidogo ili wenzangu, wanafunzi wenzangu, ili muelewe. Wengi kuna baadhi ya vitu hawajavielewa vizuri, wanavisikia tu mitaani. Mtu unakuta unasoma huelewi, unakuwaje, unatakiwa ufanye nini. Nataka nieleze hapa ili mjue uhalisia, uhitaji wa taaluma yenu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kifupi tu mimi nitakuwa najikita kwenye mambo machache sana. Taelezea RUWASA kwa nini imetolewa ili mjue. Sawa, majukumu yake RUWASA ni nini? Na kuna baadhi ya kozi zimeanzishwa hapa. Kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, mpe pongezi sana mkuu wa chuo.
Kwa mtu ambaye hana fikra anaweza akachukulia kama hili swala linalofanyika hapa kama ni mzamza, mbona kozi zinaanzishwa tu zinaanzishwa? Hapana. Kozi zinazoanzishwa chuo cha maji ndizo zinazohitajika kule kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Sasa baada ya kutoa utangulizi kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nianze kwanza kuelezea hii RUWASA ni nini. RUWASA wengi wanafahamu, na RUWASA imeanzishwaje, nini kinachoendelea, majukumu yake ni nini? Je, wewe mwanachuo ukimaliza hapa chuo cha maji unatakiwa uende wapi? Wengi unakuta wanaenda kufanya kazi madini. Wengi unakuta wanaenda kufanya kazi yani ambayo tofauti na lengo la mkuu wa chuo au management kiujumla ya chuo cha maji kuanzisha hizi kozi ambazo ziko hapa. Kuna kozi nyingi zimeanzishwa hapa ndizo zinazohitajika baada ya kuanzishwa kwa hii RUWASA. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza vizuri ya 2025. Imeeleza ukianza ibara ya 100 upande wa huduma ya maji vijijini na uanzishaji wa hivi vyombo vya kusimamia huduma ya maji. Tusome sana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka niliweke wazi, inawezekana kuna wengine tupo, ila nataka vijana wenzangu, hebu tujikite na hivi vitu tuvijue vizuri. Mmeona hiki kitu eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuja na ushahidi kidogo ili mambo yaende vizuri. Maana tumekuja kwenye mambo ya chama. Jamani, mimi ni mwanachama kada mzuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Kadi yangu mimi ni electronic, sina ile ya karatasi. Ni electronic na ni mwanachama hai kabisa, sio mfu, na nalipa, nachangia huduma, lazima ulipe kwa mwaka. Si ndio utaratibu? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anafahamu, wa umoja wa vijana. Kadi yangu ya chama hii hapa. Nataka niliweke wazi ili tunavyojadili hapa tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa mawazo yetu. Sisi ndio wanachuo, sisi ndio wasomi. Sasa ndugu zangu, upande wa RUWASA, RUWASA ni kifupisho cha maneno. Natumia muda mchache sana, timekeeper angalie. Atakuwa ananigongea gongea ili nisichukue muda sana. Mengi tutajadili kwenye mdahalo. RUWASA ni kifupisho cha maneno, ni Rural Water Supply and Sanitation Agency. Ni wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Hii RUWASA ilianzishwa mwaka 2019. Aliyeanzisha kutoa wazo alikuwa ni Mheshimiwa Rais marehemu, Mungu amrehemu, Mheshimiwa Magufuli, Mungu amrehemu. Awamu yake alipokuwa rais alipata changamoto ya huduma ya maji vijijini, Rural Water Supply. Acha Alban. Alipita kule kwenye ziara yake, kulikuwa na mabango mengi, akasema hapana, changamoto za maji ni nyingi, nina taasisi moja ya kutoa wataalamu wa maji, ni chuo cha maji, ndio kuna wabobezi wa masuala ya maji. Akatoa wazo, akakaa na baraza lake kama jinsi mlivyoitwa hapa, akasema hapana, inatakiwa TAMISEMI imepewa majukumu mengi sana. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi mimi nakiunga mkono sana, na ndio maana ni mwanachama hai kabisa. Mambo wanayoyafanya kwenye hiki chama ni mazuri sana, imesaidia sana kupunguza au kuondoa changamoto za maji vijijini. Sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alivyopitisha ile wazo akalitoa, akatoa hii sekta ya maji au idara ya maji akaitoa TAMISEMI, tulikuwa TAMISEMI, ikapelekwa moja kwa moja wizarani. Kwa hiyo ukifika wizara ya maji utapata kuna idara inayohusika na maji vijijini, ipo inayohusika na maji mjini. Kwa hiyo kupitia sasa, kwa kuwa tulitolewa TAMISEMI, tulivyoenda wizarani ikaanzishwa taasisi wakala ambaye wakala ndio inaitwa RUWASA, ambaye ni Rural Water Supply and Sanitation Agency, ambaye itahusika kutatua changamoto za maji vijijini. Kwa hiyo kifupi, sisi kama wataalamu mnaweza mkabahatika mkafanya kazi ya kutatua changamoto za maji vijijini, mkaenda RUWASA, au mkafanya kazi maji mjini ambaye ni Urban Water Supply. Kwa hiyo serikali ilikuwa na nia njema tu, tena haswa baada ya kuona hizi changamoto za maji, maji yanapatikana. Je, yanapatikana kwa masaa 24? Lengo ni masaa 24. Na ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 kuanzia ibara ya 100, pitieni vizuri msome kwa kina kwenye upande wa huduma ya maji vijijini, inaeleza mpaka ifike mwaka 2025 tunatakiwa tufikishe huduma ya maji vijijini kwa asilimia 85. Mjini ni asilimia 95. Kwa mjini wanakimbilia, nadhani watafika lengo. Upande wa vijijini bado kidogo, mpaka saizi tuna 72, 73. Kwa hiyo najua kuna baadhi ya miradi inaendelea kutekelezwa, najua mpaka mwaka 2025 tutafikisha asilimia 85. Sasa ndugu zangu, Kwa hiyo kwa sasa hivi ule mfumo wa idara ya maji ambaye tulikuwa ilikuwepo kwa mkurugenzi ambaye ni TAMISEMI, sasa hivi tuko wizarani moja kwa moja, na haya yote yanafanywa kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa kweli mimi kwa upande wangu niko familia sana kwenye masuala ya huduma ya maji, na yanayozungumza, hebu sisi kama wasomi, hebu tufuatilie, mtayaona. Tusome sana, tusome ilani. Je, nini kinachoendelea? Ndio haya yanayoendelea. Kwa hiyo mpaka sasa kuna miradi inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka mwaka 2025 kabla ya uchaguzi tutafikisha 85%.
EWURA ni energy na water utility, si mnafahamu? Ina regulate mambo ya maji. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapa ukaenda kufanya kazi EWURA. Kwa hiyo msiwe mnaichukulia poa sana kwamba EWURA ni kitu kingine, hapana. Kwa hiyo ukitoka hapa unaweza ukajiandaa kwenda kufanya kazi wapi? EWURA. Lakini pia nikaona na mimi nidokezee kwa sababu huko nimetoka, tumeona kwenye mambo ya CBUSO, na kwa sababu sisi tulikuwa waanzilishi wa haya mambo ya CBUSO, na mimi hapa nilibahatika kuwa mwenyekiti wa watumishi wote wa CBUSO. Kwa hiyo mimi nafahamu yote yanayoendelea ndani ya RUWASA na juu ya CBUSO, nafahamu mambo yote yanayoendelea juu ya watumishi wa CBUSO. Na kipindi wakati haya mambo ya CBUSO yanaanzishwa mpaka saa hizi wanafunzi wa chuo cha maji ambao wameajiriwa kwenye CBUSO ni 40% tu. Sasa utajiuliza hao wengine wametoka wapi wakati chuo cha maji ni kimoja? Kuna ndugu mgeni rasmi, kuna watu wanaitwa maplamba waliotoka VETA. Kule kwenye CBUSO nyingi kuna changamoto ya mambo ya mapato. Awali kulikuwa kuna changamoto ya namna ya ukusanyaji, lakini ilikuja ikaonekana wale vijana wanaotoka VETA wana uwezo sana wa kuvumilia pesa ndogo tofauti na wanafunzi wanaotoka wapi? Chuo cha maji. Kwa hiyo wale vijana wakawa wamechip in sana. Sasa saizi kuna kitu kinafanyika kinaitwa clustering. Yaani wanaweza wakakukuta wewe kijana una uwezo mzuri wakakupatia CBUSO zaidi ya tatu, kwamba kama alivyosema kuna kijana mmoja ametoka chuo cha maji ameenda kupewa CBUSO 10, afanyaje? Azisimamie. Na mimi nadhani iko kitu kilinikuta ni sio yangu. Hicho kitu kilinikuta nilikuwa kwenye eneo langu la kazi, lakini baadaye kutokana na ufanisi watu wakawa wanaleta maeneo makubwa. Na saizi sasa ukiangalia Shirunga anajua kule ni kama wilaya tumeigawana. Mamlaka inasimamia nusu na mimi nasimamia nusu. Si tunaelewana? Lakini CBUSO watu wakifika kule wanafikiri labda hii ni mamlaka, hapana. Kwa hiyo CBUSO zina graduate, na kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto kwamba CBUSO ikikua wanakuja watu wa mamlaka wanafanyaje? Wanazichukua. Lakini saizi ilikuwa, unajua hii sheria imebadilika 2019. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajawa familia nayo sana, ikiwemo na wataalamu walioko Wizara ya Maji, kwamba walikuwa wanafikiri kwamba CBUSO ikiwa na makusanyo milioni 200 basi inatakiwa kuhama iende ikawe mamlaka, lakini sivyo ndivyo. Lakini kabla ya kuzungumzia CBUSO, kama mjui, kwenye sekta ya maji kuna maeneo makuu matatu ambayo mara nyingi ndio ambao hata ukitoka hapa unaweza ukatafuta mahala ya kujiatachi. Eneo la kwanza kuna kitu kinaitwa rasilimali maji, lakini eneo la pili kuna mambo ya usambazaji maji, lakini eneo la tatu kuna mambo ya ubora wa maji. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukawa haujui unatoka unaenda wapi. Lakini kwenye swala ambalo limekaa lenyewe ni maeneo mawili tu ambayo yamekaa yenyewe kama yenyewe, kwa maana ya water quality kwa hapa Tanzania yapo kikanda, utakuta maabara iko Singida, nyingine iko Mwanza, iko labda yani maeneo ya kikanda kanda. Lakini kuna watu wa rasilimali maji kwa sisi tunawatambua kama mabonde ya maji, na yenyewe yapo kutokana na bonde ambavyo limekuwa temdi. Lakini kuna watu wa usambazaji maji. Sasa kwenye swala la usambazaji maji ndio ni swala mtambuka. Kuna watu wa maji mjini na maji vijijini. Kwenye watu wa maji mjini kuna watu wa RUWASA na CBUSO. Yaani sasa RUWASA na CBUSO ni taasisi mbili tofauti. Lakini ukija kwa maji mjini ndio unakutana na mamlaka za maji. Mamlaka za maji nani anaziregulate? Anaitwa EWURA. Ndio anahakikisha kwamba bei zao za maji ziko zinaendana na wananchi wanavyotaka na vitu vingine. Lakini kwa watu wa CBUSO anaye regulate anaitwa RUWASA.
Ndio ukitaka kufanya chochote lazima ufanye consultation na watu wa RUWASA. Niliona nitoe maelezo juu ya hiyo kitu ili watu muwe familia nacho kidogo, kwa sababu tumetoka kwenye mazingira ambayo tunayafahamu. Lakini kuna mada ambayo iko mezani kwetu inayozungumzia masuala ya utafiti, ubunifu na uvumbuzi katika sekta ya maji. Sisi vijana tuna mchango gani juu ya hilo swala? Binafsi mimi nitoe pongezi kwanza kwa moja kwa moja kwa serikali ya wanafunzi kwa kushirikiana na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa tawi letu ile la Chuo cha Maji kwa kuliona hili linafaa. Na hili mimi sisi kidogo huwa tunakuwa tunajihusisha husisha na mambo ya chama. Comrade katibu wa mkoa, sisi na mimi nafanya kazi na kina Shamakala na kina Manjale, nadhani utakuwa unawafahamu, ni wa baraza wako. Kwa hiyo sisi ni washauri wao kule, kwa maana ya mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa. Lakini tuna kwa picha ambayo nimeiona mimi, ni kikao changu cha kwanza pia hapa, lakini nipongeze uhai wa chama upo na uhai wa jumuiya upo. Yaani kwenda kwenye taasisi ya chuo ukaona tu hata hizi tisheti kwa kweli ni nadra sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa ambao nyinyi mmeweza mkakonka fia, lakini mkaweza kupambana na mkaweza at least kukua kwenye hizo tisheti za kijani zenye nembo ya Umoja wa Vijana. Kwa kipindi kingine Comrade Shilunga tunaweza tukashirikishana namna ya kuzipata hizi tisheti nyingi nyingi kidogo, ili at least wote tuwe tunakuja kwenye eneo moja. Paka na hawa baraza la mawaziri, yani jamani, hiki ambacho kinafanyika hapa ndicho ambacho utakuja kukifanya sehemu nyingine yoyote, isipokuwa inakuwa ni kwa ukubwa tu. Yaani kama utaweza kufanya uamuzi hapa, juzi rais wetu wa Chuo cha Maji alizungumza akasema kwamba wewe unayejiona hapa ndio kiongozi wa baadaye, ni swala la muda tu. Hapa unafanya uamuzi kwenye eneo dogo, kesho utakuja kufanya uamuzi kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo ukiwa unafanya chochote jitahidi kuendana na mfumo ambao utakuwa umekaa. Yaani usisikilize mtu. Na hata kama unataka kuchallenge, mahala pazuri pa kuchallenge ni ndani ya nini? Ya CCM. Kwa hiyo usije ukasema eti labda nikikaa pembeni ya CCM ndio naweza kuchallenge. Hapana. Ukikaa karibu na CCM ndio unaweza kuchallenge vizuri. Kwa sababu hata ukiwa huko nje, hata kama utaongea vingapi, sisi tutaangalia vile positive ambavyo utavizungumza. Twende kwenye mada. Katika masuala yoyote lazima kujitoa kuwepo. Naingia kwenye mada sasa, masuala ya utafiti, ubunifu pamoja na uvumbuzi. Hapa Chuo cha Maji hiki ni chuo pekee ambacho kinatambulika kwamba ndio kinapatikana na kinatoa wataalamu wazuri wa maji kwa hapa Tanzania. Ukienda kule, nimezungumzia kwamba kuna competition hata kwenye maeneo ya Sibiuso, watu wa VETA wameonekana wanafanya kazi nyingi ambazo watu wa chuo cha maji wanaogopa kwenda kuzifanya, lakini sio kwamba wanaogopa, ni ule uthubutu, huenda na connection wanakuwa hawana. Sasa kwenye upande wa utafiti, nini kifanyike ili tutoke hapa tulipo twende mbele zaidi? Kwa mimi ambavyo naonelea, kesho na kesho kutwa hiki chuo cha maji kinatakiwa kuwa sehemu ya research center. Yaani haiwezekani chuo cha maji kipo pekee hapa Tanzania, alafu kwa mfano kama kipindi cha nyuma kulionelea kuna mto fulani ilikuwa ni sijui ni Kilimanjaro, ni Manyara nadhani, samaki waliibuka juu wakawa wamekufa ndani ya mto. Lakini waliotoa recommendation nyingi hawakuwa chuo cha maji, walitoa maabara nyingi sana ambazo hazifungamani hata na chuo cha maji. Sasa kipindi kile nikawa nasubiri chuo cha maji labda na wao watatoa tamko au wataenda kuchukua sample wapime, watoe recommendation au namna gani, lakini sikuona, na kama basi zilitolewa huenda mimi ilinipita pembeni. Sasa kwa nini tunakuwa hatupo active kwenye upande huo? Kwa hiyo mimi nashauri hii iwe ni eneo la center ambalo eneo lolote lile mtu akiwa anataka data za maji kwa nchi nzima ya Tanzania ana uwezo wa kuja kuzipata Tanzania na chuo cha maji. Kwa mfano kama mimi labda nataka niende nikachimbe kisima, tuna wafadhili mbalimbali labda NGO na nini. Akiwa anataka kwenda kuchimba kisima labda mkoa wa Mwanza, Mpaka atafute watu waende wakafanye investigation kule makampuni. Maanake kunakuwa kuna makampuni mawili tena, wa kuchimba na mtu wa kufanya hydrological survey, hydrogeological survey au hydrogeological investigation, kujua hapa maji yanapatikana ya namna gani, aquifer zake zimekaa namna gani. Kwa vyovyote vile ambavyo inatakiwa kuwa, sisi tunatakiwa kuwa na data zote za nchi nzima. Tutazungumza tuna uwezo wa kuzipata kwa namna gani, lakini pia hata kwenye upande wa water quality sisi pia tunatakiwa tuwe at least na ile base ya namna gani water quality inakuwa inabadilika kutoka ukanda mmoja hadi ukanda mwingine, kwamba nikienda watu nakuwa kuna sehemu zingine taasisi zinauza hata information. Kuna watu ambao wanatoka nchi za nje wanakuja kufanya research hapa Tanzania, lakini sasa hawawezi, hawajui. Kwa hiyo akitaka kupata data fulani mpaka achukue vijana waende tena wakachukue wao raw data au waende wakachukue halmashauri. Wakati chuo cha maji sisi tungeweza kuwa nazo hizo data zikawepo kwenye database zetu, hata wakija wataalamu wa kutoka nje wana uwezo wa kuja kununua information na data tulizonazo sisi na wakalipia wakazipata. Hata kwa mfumo wa library tunakuwa tuna maandiko ambayo yanakuwa yana data zote za kitaifa tunakuwa nazo sisi kwenye database zetu.
Kwa chuoni mimi nahisi inabidi kwanza tuanzie kwenye mazingira. Ukiwa nyumbani, ili ufanye uwekezaji, ni lazima nyumbani uwe na chakula. Ushibe kwanza, ulale vizuri, alafu ukimaliza pesa ikibaki ndipo utaenda kufanya biashara. Kwa hiyo katika chuo mimi ninachokiomba social well-being, yani mwanafunzi awe comfortable kusoma. Akishasoma anaweza akapata muda wa kuongeza idea ya kufanya ubunifu, kwamba ninapokuja nipate kimbweta nikae, ninapokuja niingie, kama nataka kutafuta vitu mtandaoni nipate wifi, nisome wanasema kwa kujinafasi. Nikishasoma hivyo naweza nikawa na utulivu wa kutosha wa kufanya vitu zaidi ya uelewa wangu. Kufanya hivyo itasaidia mwanafunzi aweze kutoa hata vile vingine ambavyo ameshawahi kuviona japo hana muda wa kuvifanya, anaweza kuvifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwenye mazingira ya usomaji, jamani, tukienda UDSM hata kama ni mgeni, ukikaa kwenye kimbweta cha nje kabisa, wifi iko active. Kwa hiyo naomba na hili tuliangalie pia. Lakini pia nizungumzie kwenye workshop za kozi. Plumbing ina kozi ina workshop yake pale. Kuna kozi mbalimbali. Water lab ina laboratory yake hapa. Hydrogeology haina chochote. Mimi ni hydrogeology, lakini tunasoma tu darasani. Tupate angalau workshop ya hydrogeology. Najua ligi kweli ni gharama, lakini tunaweza kuwa tunaazima, lakini where is the base? Tuna kitengo chuma ndio, lakini kile kitengo chuma hakiwezi kuwa kitengo chuma kama hakina ofisi. Viongozi watakuwepo, lakini watafanyia wapi nani zao? Kwa tunaomba workshop za kila kozi, kama ni sanitation, vitu ambavyo vinahusika na sanitation, vitu viwepo ili watu watakapokuwa wanajifunza waone kwa vitendo. Lakini pia sambamba na hilo, kwenye workshop nazungumzia kuhusu department. Tuongeze department. Kusema water resource hadi hydrogeology anaingia kwenye department ya water resource, itakuwa ni ngumu mtu wa water resource kufuatilia masuala ya hydrogeology. Kwa hiyo hydrogeology itaonekana ni kipengele kadogo sana. Sanitation itaonekana ni kipengele kadogo sana. Ndio maana hata mikoa, mkoa ukiwa mkubwa wanaugawa. Lengo ni nini? Kila mahali pafikiwe. Kwa hiyo department ziongezwe, hydrogeology kama ni hydrogeology inaonekana kabisa iko tofauti na department nani zingine, hydrogeology ipate department. Lengo ni nini? Wana mipango mikubwa ya kufanya. Inawezekana wakaamua kusema bana, hydrogeology tunaweza tunataka kwenda Arusha. Ukiambia hydrology department ya water resource Inasimamia sanitation, inasimamia water lab, ni ngumu sana kumsikiliza mtu mmoja wakati majukumu ni mengi kwenye department. Lakini cha tatu nazungumzia kuhusu IPT. Huwa tunaenda kwenye field. Mimi nimefanya field kwa miaka yote miwili bonde. Lakini ukienda bonde unakuta zile miradi, muda wa miradi wa serikali umeisha. Kwa hiyo sisi tunafika tunakaa tu, hamna mradi. Kwa hiyo unakuta muda wa serikali wa kutenga miradi na sisi wa kwenda field vinachengana. Kwa hiyo unakuta tukifika sisi ni watu wa kukaa tu. Na kila tukitoka tu wakija vyuo vingine wanakuta miradi iko on the spot wanafanya. Kwa hiyo tunashindwa kujifunza kwa sababu hatuendani na timetable ya wizara ya kupanga miradi ya bonde. Kwa hiyo kitu hiki naomba angalau chuo kipate kufuatilia IPT hizi tunazifanya wakati gani? Je, tunaendanaje na wizara? Kama ni wizara ita communicate na chuo kwamba ipange bajeti ya miradi wakati sahihi wa field, basi iweze kufahamika. Lakini zaidi pia kwenye hiyo hiyo IPT, wanafunzi sisi tuna mapenzi yetu na tuna mitazamo yetu. Tulitoka huko tukiwa sio wanafunzi, kuna vitu tulikuwa tunavipenda. Tumekuja hapa tumekuta vitu ambavyo tumeviona, kuna vitu tunavipenda. Kwa hiyo chuo kinapokuwa kinafanya issue za IPT, angalau wajue mwanafunzi ni sehemu gani wampeleke. Yaani kama baba unasema kabisa huyu mwanangu unavyomuona inabidi awe daktari. Na chuo kifike hatua kimpangie mwanafunzi. Mwanafunzi ana mapenzi mengi. Yaani anaweza akatamani leo aende akafanye kazi mgodini. Je, ni sehemu yake sahihi? Chuo kikidirect kwamba bwana, mwanafunzi huyu tunachomlenga afanye ni 1 2 3, inabidi aende mahali fulani. Na kwa sababu chuo chetu ni kama unavyosikia afya. Ukisema afya watu watakuelekeza Muhimbili. Kwa ukizungumzia maji Tanzania watakwambia chuo cha maji. Kwa hiyo kama chuo cha maji ndicho chuo pekee kinachotoa wataalamu wa maji, kwa nini tuhangaike kutafuta hata nafasi za field? Field ingekuwa inakuja tu dokezo kwamba bwana fulani, wanafunzi fulani nendeni sehemu fulani, wanafunzi fulani nendeni sehemu fulani. Kwa maana hiki chuo tukiwa bora sisi nje tunakiuza chuo.